Vinara wa ligi kuu ya NBC Premier League Tanzania Bara, wananchi Young African Sports Club huwa wamekwea mpaka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League wakifikisha pointi 45 baada ya kumpiga Ken Gold kichapo cha goli 6-1 katika siku hii ya leo. Ulikuwa ni moto wa nguvu. Wananchi mpaka sasa hivi hatua ambayo wapo, yani wao ndio wanaongoza ligi, huku nafasi ya pili wakifuatia wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa nafasi ya pili pointi zao 43. Je, unadhani kwa mwendo huu itakuwaje? Ni nini hatima ya mchezo huu? Lakini tukumbuke kwamba tarehe 6 Simba Sports Club atashuka dimbani kwa kabili Fountain Gate, na Simba anawajua vizuri kweli kweli na Fountain Gate. Je, unadhani Simba akicheza na Fountain Gate atashindwa kweli kuzichukua alama tatu? Maana Yanga na Simba wanazidi kupishana pointi moja moja tu. Ikiwa Simba atashinda mechi yake dhidi ya Fountain Gate, basi Yanga atakuwa nafasi ya pili tena, Simba atakuwa juu kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League akiwa na pointi zake 46. Mpaka sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba wana pointi 43, huku watani wao Young African wakiwa juu kileleni wakiwa na pointi zao 45, na hii ni baada ya kushinda dhidi ya Ken Gold. Licha ya kwamba wananchi, uongozi mzima wa Yanga umefanya mabadiliko makubwa ya kuachana kocha Sead Ramovic na kumsajili kocha mwingine mpya akitokea huko Singida Black Stars. Je, unadhani kwa ujio huu wa kocha huyu mpya kweli atazidi kuifanya Yanga iendelee kuwa mbele zaidi? Kweli ataifanya Yanga iendelee kufika mbali au hawezi? Wewe ni yapi maoni yako? Lakini vipi, unauonaje ubingwa ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu huu wa mwaka 2024 2025? Unadhani ni timu ipi ambayo itafanikiwa kutoa ubingwa huu? Maana mpaka sasa hivi ni mwendo wa bandika bandua, yani kati ya Simba na Yanga, yani ni mwendo wa bandika bandua, kila mmoja anamwambia mpinzani mwenzie aweze kupoteza. Je, kwa mwendo huu unadhani kweli Yanga ataweza kutoa ubingwa ligi kuu NBC Premier League msimu huu 2024 2025 au atachukua wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanakuja kwa kishindo zaidi? Wewe ni yapi maoni yako? Hebu tumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako, na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu.